Bini Barwage Mwampamba. Kero yangu labda naweza kawa tu ni moja. Ni kweli wananchi tunapenda sana kuijenga sekondari, lakini nahisi wanaotukatisha ni viongozi. Hapa tulikuwa na msitu wetu ambao ulikuwa mkubwa kabisa, ambao tulikuwa tukijengea sekondari, lakini ulishauzwa, hatujaona chochote kilichoendelea.
Ulipandwa toka miaka ya 80 na kitu na wazazi wetu waliotangulia. Na ilipoanza kazi ya ujenzi wa sekondari ya kata Ibaba, msitu ule umetumika kujenga kwa asilimia 90 kama sio 80 na kitu kwa ajili ya kujenga ile sekondari. Na sekondari imefika pale, tuna majengo ya kutosha. Ukianza kuhesabu majengo tulionayo sisi kwa wilaya ya Ileje, vyumba tulionavyo sisi tunavyo vyumba vya ziada vingi, ni kwa sababu ule msitu ulijenga, ulifanya ile kazi. Lakini sasa ule msitu sasa hivi ulishaisha na ipo miti ambayo ni michache michache. Lakini pia kuna kamgogoro kidogo ambako kapo kati ya zile serikali nne, maana sisi tunakata tuna vijiji vitano, lakini ule msitu unamilikiwa na serikali nne. Kwa hiyo mimi kama diwani sihusiki kwenye huo msitu kwa sababu mimi ni diwani wa kata ya Ibaba. Kwa hiyo msitu unamilikiwa na serikali nne, vijiji cha Ibaba, kijiji cha Alai, kijiji cha Shikunga na kijiji cha Shubu. Hao ndio wanaweza kutoa maelezo. Mimi sihusiki. Na kama kuna shida mimi naweza kwenda kuomba, kama kuna shida kwamba jamani tunataka tujenge hapa, naenda kuomba kwa wale. Kwa hiyo kwenye vikao vyao mimi sihusiki.
Nataka nikae na viongozi wa serikali za vijiji, diwani akiwa mwenyeji wangu, tuwe na kikao tuelewe vizuri. Lakini pia yaliyopita tutayafanya si ndwele, tugange yajayo, tutapanda misitu yetu kama bado tunaendelea kumiliki eneo hilo, ili baadaye vizazi vinavyokuja vipate shamba na litumie kwa manufaa yao ya baadaye. Nitakuja.
Mimi naitwa Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela, mteule niliyoteuliwa juzi na Mheshimiwa Rais kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Nimekuja kujitambulisha, lakini kujitambulisha kwenyewe kwa haraka haraka kweli, lakini kiukweli nimepita kukagua miradi. Na miradi hii nimekuja kujiridhisha kwamba hivi kweli kuna nguvu ya wananchi. Hivi kweli kwenye nguvu ya wananchi serikali imeongeza nguvu? Maswali yayo yote yameshajibiwa vizuri sana. Nimeona nguvu za wananchi kwenye kujiletea maendeleo zimethibitishwa na ujenzi na majengo haya ambayo nimepita nimeyaona. Kwa kweli nimeshapita kwenye majengo kama haya sehemu zingine, nimekuta majengo yale yana kreki. Wenzangu niliofuatana nao watakuwa mashahidi, hapa sijaona kreki. Ina maana nguvu za wananchi zimelindwa vizuri. Sasa ndugu zangu, mimi nawapongeza sana kwa huu moyo na nguvu mnayoonyesha ya kujiletea maendeleo. Pale nyinyi mnaposhika mikono yenu inapoishia, serikali yenu ya awamu ya tano inakuja kuongeza nguvu. Wale wenye umri kama mimi mtakubaliana na mimi, haya maendeleo sasa hivi, hivi vituo vya afya tunavyovijenga sasa hivi, kwa kweli huko nyuma zingekuwa pengine hospitali za wilaya au hospitali za mission. Lakini sasa hivi majengo haya yote unayoyaona ni kituo cha afya, bado hospitali ya wilaya inakuja. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana. Mimi nawapongezeni sana na pia naipongeza serikali. Sisi kazi yetu ni kusimamia na kuratibu hizi shughuli zinafanyika katika viwango vinavyotakiwa. Mpaka sasa hakuna tatizo. Tatizo tuliloliona ni kwenye vyoo. Vyoo vimechimbwa vidogo alafu vingi. Hivi vyoo tumewaelekeza ndugu zetu wanaosimamia hapa, viwepo vyoo matenki yale makubwa ya kupokelea mawili tu, upande huu na upande huu, yawe huko chini, ili nafasi pia tuitunze kwa shughuli zingine. Tunahitaji kupanua, tunahitaji kujenga nyumba za waganga. Tunataka waganga wote wawe maeneo haya ili tiba iweze kupatikana kwa wakati. Daktari au muuguzi asitoke mbali na hapa. Kwa hiyo lazima wakae karibu. Sasa nafasi tukianza kuichezea chezea tutaipoteza, tutajikuta mganga tunamweka kilomita 1 kutoka hapa. Sio lengo la serikali wala sio lengo la wananchi. Mmenielewa eh?